Maandamano. Tunakuja kwenye maandamano. Mimi wakati mwisho wa mwezi wa 4 kuna maandamano Moshi. Mimi nakuja kuandamana Moshi. Mwenyekiti Mbowe anakuja kuandamana Moshi. Tunafahamu mnaweza msio na wari kama ilikuwa mingine, lakini kati yenu hakuna mtu ambaye hawezi kujua maana ya haki. Tutakapoita maandamano na tarehe, tunaomba popote ulipo njooni barabarani. Huu ni mji wa watu wenye maarifa na wajanja. Hatuwezi kuwa tunakuja Krismasi kula mbuzi, ng'ombe na pombe, alafu tunashindwa kuwa na maandamano ya kudai haki katika taifa hili. Sisi tutakuwa ni watu wapumbavu. Ndugu zangu Moshi, naomba sana, na mkifanya haya maandamano vizuri kama mimi nilivyofanya Arusha, mimi uchaguzi wangu umeisha kule, niliwapiga kitu ya heshima, piga nyomi ya kutosha barabarani, mvua ikanyesha, walikuwa ofisini, nasikia wakasema afadhali watatawanyika. Ugonjwa wa ini umeongezeka sana, vijana wanaamka asubuhi wameshalipuka, pombe zinauzwa kila duka, mpaka duka la dawa ukitaka pombe nchini unapata. Kila mahali zinauzwa pombe, duka linalouzwa unga na chakula kuna pombe, mtu mwenye kikosi mwenye gereji kuna pombe. Vijana wote wakiamka asubuhi wameshakata nini? Wamekata loko. Awali chakula, wanaunguza maini, wanaunguza figo. Ume amesoma takwimu juzi, wagonjwa wanaofariki Muhimbili kwa mwaka ni magonjwa yanayosababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Maana yake ni hypertension, maana yake ni ini, maana yake ni figo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.